Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dk Hussein Mwinyi ameridhia ombi la Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Simai Mohamed Said kujiuzulu nafasi yake. Katika taarifa iliyotolewa kwa vyombo vya habari leo Januari 26 mwaka 2024, ikiwa imesainiwa na Katibu Mkuu Kiongozi Zena Said, imeelezea kuwa Dk. Mwinyi amekubali ombi hilo la kujiuzulu. Kwa mujibu wa uwezo aliopewa chini ya kifungu cha 129 cha Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dk. Hussein Mwinyi amekubali ombi la kujiuzulu Simai Mohamed Said, Waziri wa Mambo ya Kale, kuanzia Januari 26 ya mwaka 2024, imesema sehemu ya taarifa hiyo. Awali, katika taarifa yake ya kujiuzulu iliyokuwa katika mfumo wa picha jongefu kisha ikathibitishwa na Charles Hilary, msemaji wa Serikali ya Mapinduzi, Simai amesema amefika uamuzi huo ambao sio rahisi katika utamaduni wa Zanzibar, lakini kutokana na imani ya kwamba jukumu la wasaidizi wa rais wakiwemo mawaziri ni kumsaidia katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.